Shit. Sure you wonder how I get these girls on. I know I'm cute, but I get the dough. I satisfy them girls on my floor. When they see me, the coochie cannot control. And I get it out, I get it fire, I get it money, I get it dollar. But I promise it's not that. 'Cause love me, no they get. I can you not do. Zaga, can you not do? Yeah.
Ili kupata habari zetu mara kwa mara, bonyeza alama nyekundu, subscribe. Moz Public TV, hatubagui. Hapo utapata entertainment, interviews mbalimbali na mengi. Subscribe YouTube channel yetu Moz Public TV.
Habari, mambo vipi mtazamaji wa Moz Public TV? Matumaini yangu uko vizuri kabisa, uko vyema. Mbele ya kamera ni Moses King, na leo niko na mnyama, niko na mtu wangu ambaye ni AFRO ZAGA.
It's good.
Tutapiga naye story kidogo hapa tujue the way anavyoendelea na kazi yake ya mziki, lakini pia na mengi tutakayokwenda kuyazungumza kwa siku ya leo. Brother, karibu sana kwanza.
Yeah. Asante bro, nashukuru, nashukuru man. Yeah, it's been a blessing to be here.
Okay.
Cha kwanza, I just want to point this out, bro. Mimi shabiki yako.
Okay, asante.
Yeah, I've been on your account for what, since last year though. Last year ndio nilianza pay attention sana on your page, and yeah, it's entertaining.
Okay.
I like that.
Poa, asante sana. Lakini pia bwana, tuko na AFRO ZAGA kama mnavyomuona ni artist kabisa kutoka hapa kwetu Marekani na analiwakilisha vyema taifa letu huku Marekani. Brother, kwanza tungetaka tujue vipi mambo ya mziki sasa hivi unayaonaje?
Like, what do you mean by that?
Mziki unaona kazi ya mziki inaendaje sasa hivi?
Yani just in general. Yeah, in general, no, like new artists every day.
Yeah.
Na kuko wale wasanii wa zamani, a lot of them wameshapotea and stuff. So it's like the more siku zinaenda ndio venye nani industry na grow up.
Okay.
Ukiangalia back in the days, there were less artists, less media, less everything. Sasa hizi we have everything. Bado tunaendelea kuimprove, so it's doing good.
Okay, tukizungumzia AFRO ZAGA, AFRO ZAGA ulijipatia hilo jina labda lilikuwa lina maana gani kwako?
Cha kwanza nilikuwa naitwa MP Jemani.
MP jamani.
MP Jemani.
Okay.
Yani ilikuwa kama tu nickname ya school. Hiyo MP ilikuwa ina stand for Mkandama, P ina stand for Pi.
Okay.
Pi is ni jina like home, just people from home call me that.
Pi. Yeah. Sawa.
Yeah, but ile Jemani, I don't know. I think alikuwa students at school. They just started calling me that. So nikamwa nickname MP Jemani pale. And from there siku zinaenda nikaona, to be honest, jina lilikuwa na maana kihivyo. Na mimi nilikuwa nataka sasa ni nani ni represent
Okay.
Africa. Juu kipindi mtu anasema Afro, it's either Africa ama nywele zile za Afro.
Yeah.
Na pia nazo zinatoka wapi? Most of the times Africans have that.
Okay.
So yeah, nilikuwa nataka tu ni represent Africa. Nikafanya research kidogo. Nikaona Afro zake ni ndani Afro music. That's what it basically means.
Research yako labda ulivyoifanya, ulimpatia mtu fulani idea kuwa nataka nijiite jina fulani afu likawa vipi? Au akakubaliana au akakataa?
No, alikuwa mimi mwenyewe tu.
Okay, peke yako.
Niliamua tu.
Okay.
Yani I just wanted something like that. Yeah.
Okay, poa. Nafikiri nilikuuliza kuhusiana na mziki wa in general wasanii wote hapa Marekani, ukasema unafurahi unaona watu wanakuja wapya kila siku. Lakini pia tungependa tujue kidogo kuhusiana na ulivyosema kwamba wasanii wale wakongwe au niseme wale ambao walioanzaga mziki sasa hivi kidogo kama wamepotea potea. Wewe kama AFRO ZAGA unahisi labda kipi kinawapoteza sana kwenye game?
Cool. No. This is real life, bro.
Kuoa.
Yeah.
Okay.
No, cha kwanza, like, I'm just gonna be real, bro. Let me speak kwanza for myself, then we can get back to that point.
Okay.
Personally, me, distraction yangu inakuwa na wake.
Okay.
Najijua. Like, yani najua naweza kuwa focus ya kwa huyu mwanamke mwenye napenda, yani inaanza kuwa tena 50-50.
Yeah.
Nakuta now I'm putting my all into this in music. You know what I'm saying? Ila kipindi niko too focused na naweka wanawake pembeni kabisa. Yani nakuwa too fully focused. Ndio maana size niko nini? Single, natulia, yani niko very focused.
You are single.
Yeah. Hivyo hivyo, yeah. Sasa ukicheki vizuri, to a real bro, like to a real. Tukipoint out, I don't know if I can name artist. Allowed.
Hapana,
Naweza nikawa name.
Yeah, unaweza ukasema yes.
Haya. Kuko I mean, nani ule sijui kama Martin alikuwa hajaoa, ule mwingine jamaa Mandy alikuwa, I think alikuwa ashaoa the whole time.
Man, yes.
Ndio maana nilikuwa naona mara nakuja mara nafifia, stress za mwanamke zinamsumbua.
Okay.
Yaani ni lazima simchambi ama simsemi nani shemeji yangu vibaya, lakini
Okay, ni maoni yako of course, yes.
yeah, huyu Martin mwenyewe kimcheki kabisa alifaa kuoa bro, ni kani.
Okay.
Yeah, anajua hichi mwenyewe. Huyu Mr. Nobody na hivyo hivyo alifaa kuoa yani, yeah.
Ameoa na
Na wengi kibao, pia kuko Nasda, unaona, yani na hivyo hivyo, yani jamaa mara sijui ana focus ama focus, si yani sielewi, unaona, jua wanawake.
Okay.
So and wako wengi naweza niendelee kuwataja. It's just that's what they mess up mostly.
Okay, ushajua hilo swala labda linasumbua sana wasanii. Kwako mpango wa kuoa ukoje?
Wapi? No man. Kuoa, no, kabisa.
Bado. Kwa sababu bado mind yako ingali kwenye muziki au kuna target fulani ambayo unaiweka baada ya kuoa?
Yeah.
I mean kabla ya kuoa.
Tuseme tu nikine hatujui Mungu ananipangilia nini hapo mbele.
Okay.
Yeah, unajua kwa wengine when you get with mwanamke, huyo mwanamke anakusupport yani unakuta tena ndio anakuwa kama manager yani ana make sure yani, hey, get back on your grind. Au wako. Sijui kama Mungu ananipangilia, oh, I have to, inabidi nioe juu mwanamke anipush, sijui. Mimi nishaikuwa kwa hiyo situation. No. But at the same time, man, mimi kwa saa hizi bro, bora malaya.
Bora nini?
Bora malaya. Bora malaya. Yeah.
Okay, sawa. AFRO ZAGA tunaona ngoma zako unazozitoa sana sana zina muonekano kama wa wasanii wa huku. Kiingereza sana, lakini hata unavyo record ma video zako zina muonekano zaidi kama wa huku kuliko jina lako la
Afadhali.
AFRO ZAGA kule ambao ulisema ulikuwa unamaanisha Kiafrika zaidi. Nini unachokilenga ndio maana video zako zinakuwa za mfanano wa video za watu wa huku?
Kila kitu kina phase. Na I'm just gonna go straight to the point. Cha kwanza, kwa mfano tuseme ulikuwa nijua when you come to nani my stuff, na check, mbona huyu jamaa jina yake AFRO ZAGA ila video ni za ananipa vibe ya watu wa huku.
Ya huko.
Hapo hivyo itabidi ndio fanya research mjue AFRO ZAGA. Sasa hiyo ndio target yenyewe.
Kumjua vizuri. Okay.
Ndio target yenyewe, maana utaona ana jina kama African hivi ila nani vibe nini different stuff.
Ni video zake.
Yani target ni ile tu
Lile jina tu liwe la kwake na aina za muziki yako au za ngoma zako ziwe za huko.
yani ile yeah, ila but at the same time yote ni sasa tuna phase. Size I'm just focused kwa sababu I feel like setting I feel like I'm where I want to be right now. Kemi napenda yani nani kikubwa ni nijulikane huku kwanza. Ndio najua nikijulikana huku Marekani nitajulikana anywhere else.
Okay.
Na naona msanii mwana anajulikana huku anakuwa na nguvu kuzidi msanii mwana anajulikana Afrika.
Okay.
Yani ndio inakuwa target yangu size. So maybe if I get where I want to be kwa, in that kind of way, then boom, tunaweza tuka switch up. Sio akina Rema walianza ku rap. A lot of people wana rap rap kisha wana switch up. So it's a matter of time.
Okay. Okay, lakini kwa unavyoona labda muziki wetu unavyokuwa na unavyoendelea kufanywa, unaona kama vile tunaweza tukafika wapi na tutachukua muda gani kufika sehemu nzuri ambayo tuna target wasanii wengi?
Tutaenda mbali bro.
Oh, yeah.
Yeah, like kuko new talent all the time. Like, yani wasanii wako kwa wengi afu they're very talented. Like sometimes wengi wanakosa ile passion. Passion inasumbua, yani unakuta msanii yani you doing good nini, afu unamcheki like, why is he wasting your own talent like that, you feel me? Yani wasanii wengi tukua yani tuna focus, yani ukiwa kama AFRO ZAGA nini kwa focus sana.
Unaweza mkafika popote.
Yeah, yani that's it.
Okay, kwa sababu comment za wadau na wasikilizaji wa muziki wetu wanaongea kwamba wasanii wetu wanakuwa kama vile wapo serious sana kufanya muziki au na kufanya kazi yao.
Na nafikiri ni vile gisi wanavyoona labda wasanii wetu mnatoa ngoma leo au kwa mwaka ngoma mbili, ngoma moja, kama vile hakuna userious fulani. Ndio maana swali hilo limekuja kwamba kwa mziki wetu unaona kama vile tutafika wapi na ni kwa muda gani, lakini ulisema tutafika mbali.
Yeah.
Okay.
New artists all the time, bro.
Okay, poa. Lakini pia kwa kasi ambayo tunaenda nayo kutoa ngoma, lakini pia video zetu kuwepo, lakini pia na situation tunazozifanya, unahisi itachukua kama muda gani kufika huko ambako tunastahili kufika?
Kama vile nilisema tu mapema, bro, kila kitu na muda wake.
Okay.
Sometimes size inaweza kuwa, about 2 years ago nilizani kama size nitakuwa nisha blow up.
Oh, yeah.
Like millions of views and everything.
Okay.
Ila bado angalia underground, bado tuna, we still hustling, you know what I'm saying? So naweza nikasema, naona, oh, in about 2 years, few years, unakuta hii mwaka hii hivi, boom, Afro East music ana blow up, boom, right? So it's, siwezi nikasema, but it's just I want, nahitaji more artists kama mimi, sijitapi, ila nijue ile passion mimi niko nayo.
Okay. Unaongea kwa energy yako unayokuwa nayo.
Yeah, nijue ile passion tu, wasanii wanakosa passion, bro. Yaani tukiendelea tu hivi, bro, like it's nothing.
Okay.
It's nothing, bro.
Poa, ulikuwa ushajipangia labda sasa hivi ungekuwa ushakuwa sehemu ambayo ni kubwa zaidi ya hivi ulivyo. Ulikuwa na vision gani kwenye mziki wako ndio maana ulikuwa umeshajipangia hiyo?
Hiyo vision bado niko nayo.
Oh yeah.
Yeah, nani most of the times no maana unakuta mmoja nikawa ni text kabisa, oh, hey, mbona unatubagua nini, big feature na wenzako nini na wazungu nini na nini, ila
Okay. Hiyo inakuja sana kwa Afrika wenzako eh?
yeah, but I don't know, man.
Okay.
Ni vision yenyewe, bro, ni nishaona wasanii wengi wa huku wanashinda nani promotion na marketing, na promotion na marketing, na hiyo inatuma a lot of us and tunakuwa behind, and I'm including myself too.
Okay.
But back then unajua bado nilikuwa so young and a lot of stuff were distracting you, and it's like you're focused ila personal life, maisha, unakuta vitu vya familia and all that stuff inagongana nini, sasa inakuwa, yeah, shida, yani una focus ila wapi, bro, yani kuna time, bro,
Vitu ni vingi sana. Ukifocus kwenye mziki, kwenye familia kunatokea kitu. Ukifocus kwenye familia, kwenye mziki kunakuja kitu.
right, yani time, yani bro, hadi leo kuna ule time naliaga, bro, like shit, yo, why am I not where I want to be?
Okay.
Ila ni vision, ni vision tu, vision niko pale pale, na vision ni size. So no ule dogo mali blow up kule na Nyarugusu, ule founder, yani nyingine target yangu ni kufa make sure mimi na akuwa msanii wa kwanza ku blow up hapa Marekani.
Logo founder. Marekani.
Yani so ile dogo ali blow up, sasa mimi blow up hapa Marekani because I'm pretty sure you get more opportunities here and stuff.
Okay.
Yeah, yani ndo nani hiyo, ndo vision for now, yeah.
Ndio vision. Okay, poa. Ulisema hapo kwamba wasanii wenzako waga wanakucheki na kukuambia upendi kufanya featuring. Jibu gani ambalo unaweza ukatoa mbele ya kamera za Moz Public TV?
Nafua kazi na watu ambao wako serious.
Okay.
Yeah. I know sometimes wa Africans wanakimbiaga ile pesa nini pesa. Bro, if you kama unajua, this is all you want in your life, it's all about investment, bro. Mungu aweza kukuona kila mara wewe unatoa tu, unatoa tu akuza.
Akose kukupa siku ya kuingiza na yeah.
Right. So ni investment. Unaona? And most of the times, bro, featuring nyingi zimesha kupana. Sometimes nawapa tu free, bro. I'm not even gonna lie.
Kuna kucharge chochote.
Yeah, nikuona vile, me too, I'm in their shoes sometimes. I used to be in their shoes sometimes. So nakuwa, hivyo.
Kama mnasapotiana tu.
Ila ni kuona how serious the artist is. Unaona, kama unakuta msanii anani hit up, bro, most this is some shit I gotta, this is what I gotta plan out, bro. First of all, if you trying to get in touch with me, I got a link on my bio, my IG. Yani management yangu pale. That's who you approach for all that. You don't approach me. Kama unajua Square, unamjua Pai, unamjua Maningoma, unamjua, that's who you know, man. Ila AFRO ZAGA, you go right away to each. That's who you talk to, okay? You don't talk to me about that.
Okay.
Honestly, but honestly, I have a lot of songs now, Africans.
Zipo, like, man, I'm African, AFRO ZAGA, come on man. Zipo, ila ni time hajafika na size target ikiangalikia huku kwanza.
Okay. Muda ukifika zitaanza kuachiwa na zitafanywa nyingi sana.
Bado yeah, yani nasubiri tu, ni time tu.
Poa poa.
Yeah.
Sawa. Kuna wasanii wengi sasa hivi wanapenda sana featuring za Afrika. Wewe ulisema kwamba target yako ni ya huku, lakini pia tuliona siku ya jana hapa ulitupostia kwamba una featuring na Gigy Money.
Yes. Future. Gigy Money, yeah.
Yes. Ulijisikiaje labda kuona target yako iko huku sana, lakini ukajisikia kwanza piga kidogo na Gigy Money?
See, that's how you know AFRO ZAGA. Like, I don't know why sometimes I complain kuhusiana, I don't make songs with African artists, but I do. Gigy Money tunajua na jina yake.
Okay.
You know what I'm saying? Na kuko zingine featuring naziweka tu, I just feature to have it there just in case I say Mungu anasaidia, I end up going back to Africa. I get those videos done.
Fanya. Okay.
Unaona, sema naenda Haiti na ngoma na mtu wa Haiti, tuna get the videos done. Yani tu ni kama connection tu. For now it's just all about connection.
Okay. Lakini ile featuring na Gigy Money tayari ipo kabisa, itatoka?
Yeah. Yeah. Ile itabidi ile I think itakaa pembeni, ile itakaa pembeni. Itatoka, ile itakaa pembeni for now.
Okay.
Yeah.
Kwa hiyo haijakuwa ya kutoka sasa hivi.
No.
Okay, poa. So content zilikuwaje? I mean contact zilikuwaje za kumpata Gigy Money kuhusiana na kufanya ngoma?
I'm a manager.
Hayo manager
Nimwambia tu na yo, like I want a song with this artist. Sasa ka contact manager yake, nani management yake na nini.
ya Gigy Money.
That's how they get in touch.
Okay.
Yeah.
Mpunga mwingi sana au kawaida tu?
Bruh, what?
Hmm?
Ni mpunga, bro.
Oh, mpunga.
Yeah.
Okay. Lakini hakuwepo na ugumu labda ili kwanza kukataa, labda mkashindana kwanza bei, mkabembelezana nini? Haikuwepo.
Negotiations zinakuwaga kwa eti akatai ngoma kupiga na mimi. Nah, bro, I'm certified. Naitwaga FBA, full package artist. I'm certified.
AFRO ZAGA.
Yeah.
Okay. Poa, lakini unahisi labda hiyo ngoma ikitoka itakuja kuwa ngoma ya aina gani na itakuja kukuongezea nini kwenye platform zako?
Kwa wale ambao wanasemaga I don't make songs with Africans, I'm pretty sure hiyo atapenda.
Oh, yeah.
Yeah, hiyo atapenda. Anajua ni Gigy Money, Gigy Mahela.
Gigy Money.
Yeah, so wanawake wengine anapendaga. Yeah, ita vibe.
Okay.
Itakuwa vibe tu.
Okay, poa. Tuongelee kuhusiana pia na issue ya wanawake kama kisi ulivyosema. Ulishawahi kukuwa na mwanamke wako labda akawa na kukataza usifanye kazi ya mziki, au ambaye ulipataga akawa na kuforce sana akawa na kuhimiza kufanya kazi yako ya mziki?
Yeah. Bro, I wanakuaga, bro. There's a girl nilikuwa na mess with just for a little bit. Ngambo za huko Kentucky.
Okay.
Yeah. Bro, yani naambiliwa kama unataka kunioa itabidi uache muziki.
Alright.
Yaani sio mwanakwaya, sio tena ni Muislamu au hivyo. Yaani ni mtu tu fresh tu kawaida tu, unaona?
Lakini anataka uache mziki.
Eti sijui wanani masingers machita, ukiwa naimba imba nini utakuwa na focus nyingine wanawake.
Okay.
Like, yani wewe ulijua singer ama mtu mwana alikuwa approach kama kumpenda, kwa nini kwanza reply?
Kwa nini mkubalie?
Kwa nini? Unaona sasa ni it's stupid. Yani hivi iko hivi sasa hivi.
Kwa hiyo kaamua kuachana naye.
Yani hivi iko hivi, yani kabisa.
Okay. Okay. Kwa hiyo mwanamke wote ambaye atakuja kwako na ahitaji uache mziki, huwezi ukakaa naye kabisa.
Ya ale chuma.
Hata wewe unampenda kiasi gani?
Ale chuma. Na hajasema. Bado hajasema.
Okay, sawa. Kuna yupi au wangapi ambao washaga kuwa nao wakakusupport sana kwenye kazi yako?
Out of everybody, kuna ule msichana mmoja kabisa nilikuwa nampenda hadi leo namwazaga nini. Ya hadi nyimbo nimwimbiaga kabisa na sio moja.
Okay.
Kwanza kwa album, acha ni prove, nikuoneshe album kabisa ya nyimbo sijui 13.
Okay.
Namwambia hey, tuwete majina yake.
Ah.
Bro, sidanganya.
Kakuwa Harmonize na Kajala.
Yani nilikuwa nampenda sana. Unaona?
Okay.
Yani wao alinisupport bro. Hadi video yenyewe akanisupport.
Kukuhimiza fanya kazi.
Yani alinisupport sana. Yani yule alikuwa, yani yake attention ilikuwa mimi win tu. Hivi na na big feature huko msanii wa huko Marekani huko. Yeye ndo alilipaga hiyo feature. Yeye ndo alilipaga, yani alini surprise nini. Yani achia nini. Naanzia ndo my next connection huku ashanipatia tayari. Huku shows zishaandaliwa different states. Unaona? Yani ila ndio hivyo. Ndio hizi hapa bro.
Okay, kwa hiyo mpaka sasa mnaendeleaje na huyo mwanamke wako?
Hizo. No, huyo sio mwanamke wangu tena.
Okay, nasema mwanamke wako si kama alikuwa girlfriend wako, right? Ndio nataka niulize kama mnaendeleaje, bado mpo kwenye mahusiano? Ulisema uko single, lakini lazima tuulize kwa sababu mwanamke ambaye ulikuwa unamtaka au mwanamke ambaye unawishi upate ndio kama huyo ambaye anakusupport kwenye kazi zako.
Niko single.
Ilikuwaje mpaka mkaja kuachana naye sasa?
Nilikulaga chuma. Yo, yeah, no, to be honest though, saa hizi hatuongei. Unajua kipindi mtu ana break up na mtu, unajua mko mnapendana, inabidi nani mpeane mablock tu.
Nini ilikuwa sababu?
Nini kwa sababu just ilikuwa tu some personal issues na nini, ikabidi yeah, move on na mimi move on.
Okay.
Ila sio hatukutaka.
Hao alikuwa ashataka kuolewa au ulikuwa hutaki kuoa? Kwa sababu nafikiri kuna mahusiano yanakwama kuhusiana na hicho kitu.
Yeah.
Mmoja anaweza akawa anataka kuoa au kuolewa, mwingine akawa hajawa tayari labda. Huenda labda ikawa ni sababu.
Hizo zilikuwa I mean, hizo kulikuwa time kabisa I feel like that. I mean, I feel like nah, I'm not ready for it. Then juu napenda nini. Yani nilikuwa tayari nishamwambia, yani nani parents they already knew it. Huyu ndo mwana namtaka nini.
Okay.
Yani vitu serious yani bro, but at the end of the day it didn't go as planned. Ila saa hizi ndio hivyo tu. Amekula bloku, hadi to heal.
Okay. Ushawahi kupeleka mwanamke nyumbani kwenu ili kumtambulisha?
Ni huyo mmoja.
Huyo mmoja. Kwa hiyo mlivyokuja ku break up mpaka sasa wamuulizagi labda nyumbani naendeleaje na yule mpenzi wako?
Sana. Even just about what 3 days ago, mama aliniambiaga, wewe rudiane na ule tu. Yeah, jua alisikia fununu sijui nini na tabia za malaya sana.
Lakini sio kusingiziwa, ni kweli.
Yani walichuma unaona, sasa ikabidi no like malaya, unajua sasa malaya kulala ovyo. Unaona, malaya nani, malaya mwanajeshi nini, unaona, yani uko chill tu, unajua yani ule malaya ni ule juu sasa una multiple girls at the same time, ila cha muhimu ni ile wote wanakuwa wanajuana, wote wanajuana
Wanawake wako wakuwa wanakorofishana labda kule ile mazozano.
sometimes, ila ni vibe tu. Wote wanajuana, so sio tu malaya hey analala watoto watu ovyo ama no, ni yani tunaitwa malaya juu ya mademu kwa wengi nini.
Okay. Okay.
Yeah, but sometimes though, even like, she be talking about, yeah, you gotta get back with her.
Okay.
She was the one, blah blah blah. But
Okay, lakini pia za nyuma pazia bana, tunasikiaga kuwa wasanii mnatongozwaga sana na wanawake. Hilo lina ukweli gani hasa kwa upande wako, kama ulivyotuambia wewe ni mtu ambaye unataka mambo ya wanawake kidogo? Una tabia labda ushagawahi kuwa labda na wanawake fulani kuja kutongoza wewe, pale au kwenda kuwatongoza na kutongoza wewe?
Okay, najua wewe ndio unani interview, I'm gonna reverse this. Watu ngoswa.
Mimi hapana. Sitongozwa.
Come on, bro.
Sitongozwa.
Come on, bro. Kuko nyinyi sisi na photographers, bro.
Sitongozwa.
Come on, man.
No, mimi sitongozwa.
Come on, man.
Mimi sitongozwagi bana. Mimi nishagaoa, kila mtu anajua nishagaoa, so mwanamke kumtongoza mtu mwenye kuoa ni vigumu sana.
Zipo hizo bro, hata wewe.
Lakini kwangu hapana. Sasa ndo nakuuliza wewe, hilo lishaga kutokea?
No, hizo zipo. Hizo zipo na unajua mwanamke akijileta au kwa nini ukatae? Cha muhimu ajue yo hapa hapa shimo ambacho unaingia, yo, like this is where you're going. Unaelewa tu. But yeah, zipo all the time.
Okay.
Yeah. Unakutana na mimi handsome boy nini. Yeah, mbwembwe.
AFRO ZAGA.
Yeah.
Okay. Poa, acha turudi kwenye kazi ya muziki sasa.
Yeah.
Vipi mziki wako mpaka sasa una manufaiko gani nayo?
What do you mean by that? What is my
Kazi yako ya mziki imesha kunufaisha vitu gani?
Like benefits, yani?
Umeshafaidika vitu gani? Yes.
Yeah. Oh, okay. Samahani. Sorry.
No, hakuna shida, hakuna shida.
Bro, mi nilianza since 26 2016 pale mwanzo mwanzo, na just in general tu muziki imenisa, yani ina saa somehow unakuta mtu akujui, ila leo anajua ni AFRO ZAGA, anakuona, hey, just the guy with the vibe. Yani inakuwa hata mtu, I don't know how to explain this. I don't know how to explain this, but other than that, pia kuna waga zile show. Yeah, kulikuwa phase hapo hapo nyuma hapo nipiga show nyingi bro, like pesa zilikuwa zinaingia kwingi bro.
Okay. Okay.
Yeah, show kabisa pale tulikuwa tunaingiza kabisa dollar sign. Na pia featuring sometimes inasaidia.
Okay.
Mi bado streams na not where I want it to be. YouTube bado, so I'm still working on my marketing and promotion strategies. Yeah.
Kwenye mitandao yote ambayo wewe una posti ngoma zako, mtandao gani ambao umeshaanza kulipa pesa nzuri?
Mitandao yote. Let me check. Naweza kamuuliza manager.
Hapana, wewe tu.
No, because it's been a long time since nilicheki.
Tunataka tujue kwenye platform zako. Because I know kuna YouTube, kuna ma Spotify, kuna ma Boomplay huko.
I think inaweza kaa Spotify, I think.
Ndio inakulipa vizuri.
Yeah, I think, yeah.
Okay. Poa, kuna yale maneno ya kusema kwamba kwenye mziki hakuna pesa. Una kitu gani cha kuambia watu wanaoongeaga hivyo?
Wale wakalala.
Wakalale.
Yeah.
Oh, yeah.
Maana they don't know what they're talking about.
Okay.
Nisha
Kwamba wasanii wetu mnaharibu pesa lakini hamna chochote mnachokiingiza.
hao ni wale watu, yani mimi naonaga hao ni sasa na my haters bro. Yani you don't know me. You don't know vision yangu. You don't know the time, money and everything that I invested in. Unaona? Uje kuniambia tu unaharibu muda baba na pesa.
Mnaharibu.
Ala, like hiyo ni sasa tu
Unaambiwa uingie kwenye company unaharibu pesa kwenye mziki.
fresh company tunaingia na tunainvest humo humo hivyo muziki bro. It's jui bro, ila mimi kwangu ni sasa investment. Yani mimi sijali bro, hiyo eti oh napata deal hapa kupiga song na tuseme Chris Brown, right? Oh Chris Brown unajua alikuonea huruma na kutaka kuchaji. No. Ila ingekuwa vyema ulete hata sijui leta hata 5000 nini ya pembeni hapo bro, hata kama sina nitakopa kila fasi.
Oh, yeah.
Juu unajua nikipiga ngoma na Chris Brown bro, hiyo na yani hiyo inaenda hiyo, yani hiyo inaenda.
Kuna faida itakuja.
Yani nataka rudia huko narudishia pesa zao na zingine za juu nini fresh na nafaidika.
Maisha yanaendelea.
Yeah.
Okay.
So I don't know man. Walala.
Poa.
Yeah, for real.
Wamesikia na watalala. Okay, poa. Tukizungumzia kuhusiana na event zetu zinazofanyika huku Marekani, unaziona zinawanufaisha vipi nyinyi kama wasanii? Kuna event nyingi, lakini pia kuna hizi tamasha za kutoa tunzo kama Da Festa, kuna ile nyingine ya Ohio kama Cleveland nini award kule, yes.
Cleveland, yeah.
Unaona vitu kama hivi vinawanufaisha vipi nyinyi kama wasanii?
To be honest, kipindi wote walianza na siwapondi, itakuwa tu mkweli.
Okay.
Yeah, kipindi wote walianza bro, ilikuwa smooth. But after that tunaona wanaweka the same artist every year, utakuta hata artist akifaa kitu na yeye huyu artist tena anawekwa. Kwanza ona kama hii ni sasa na politics bro.
Okay.
Yani hapa yani sasa anakuwa wanapanga vitu, wanaamka tu, hey, tunapanga huyu ndo ataenda. Like without actually seeing yo who's actually putting the time and work, na, you know who's getting, you know what I'm saying? Yani vitu hivi na qualify tu.
Yani inakuwa ni ile.
So ndio hivyo kila mwaka bro, like the same artist. Na hiyo na boy na sio eti kuko unakuta artist, there's hard workers kama me, right?
Yani kila mwaka you're making sure like I'm working very hard. So there's other artists like that out there wanamuona yo huyu kila mwaka ana work hard and other people seeing that hapo, hakuna shida. But bro, yani
Kazi hazionekani, msanii hafanyi chochote lakini anastahili kuwekwa.
yeah, yani wote wanawekwa. Mimi nasemaga especially yeah, the first time itaenda mbali kabisa, kina Rema wote wataanza kuja kupokea matunzo hapo.
Okay.
Kia muhimu ni wacheki sana hapo hizo list za artists ambao wanaweka, man. Wako wana yani they gotta put in their time kabisa, wanaangalia who's really working like that in the industry.
Okay, sawa. Nafikiri hapa kwenye Moz Public TV na members wa Dafesta watakwenda kuiona interview hii na wa Cleveland pia. Ukipewa labda nafasi ya kuwashauri sasa katika hilo, unaweza ukawashauri kwa kipi?
As in what? Come on.
Ulisema kwamba wako kama vile wanarudilia list kila event yao.
Yeah.
Ukipewa nafasi ya kuwashauri unaweza kuwashauri kwa kipi sasa?
Wachange, wao wana change. Yeah, like wao ni nani tu wanacheki kwa wasanii bro. No, kwa wasanii out there, there's artists out there, man.
Okay.
Ambao pays out flower, man. Unaona? Wako wao wanacheki vizuri tu atapata. Isio tu tulisikia nani? Tulisikia Ben Justin. Like bro, come on man. Like what can we get, man? He's doing good. Sometimes I'm not gonna lie, Ben Justin anafanyaga vizuri and stuff, but there's times where jamaa ana flop, man. And that unaweza kuwa hata sometimes Ben Justin atolewe kwenye list, wanamweka mwingine artist mwenye ndani pale mahali work hard that year kumzidi huyo Ben Justin. But sometimes anaonaga hey, ni Ben Justin tu anamweka. That's bad, man.
Okay, sawa. Tukizungumzia kuhusiana na mwaka huu, mwaka ndio tumeenda kufunga sasa hivi. Kwa AFRO ZAGA labda kuna kitu gani ambacho tutakipata kwa kufunga nacho mwaka?
I shot a lot of videos, so yes, mom expect something at least.
Okay.
Kama si video mbili itakuwa moja. The same month, yeah.
Kwa mwezi wa okay.
Same month.
Kwa hiyo watu wakae kawa kula.
So yani hapo hapo yani na yani wakawa kina Nelly nini. Yeah, wao pale macho kodo.
Akina Nelly.
Yeah. Kama namuitaga Mange Kimambi.
Oh yeah?
Namuitaga Nelly, yeah. Sometimes namuita Baba Levo nini. So yani wawe pale tu wanaangalia angalia, watafuta tafuta sababu.
Okay.
But yeah, I'm dropping and I want you guys to just stay tuned in with me.
Okay.
Yeah.
Poa, wasanii nafikiri watu wanafunga mwaka sasa hivi na soon hapo tutakwenda kumaliza mwaka, na ulisema kwamba utaachia video kama sio moja utakuwa mbili. Sisi tunasubiri tuzione hizo video kwa hamu sana, lakini pia kama kuna mpango wote ambao umeshakamilika kuhusiana na date, lakini pia na siku, unaweza kututangazia ili watazamaji wapate kuwa na utayari wa siku hiyo au wa tariki hiyo ambayo utakwenda kudondoshia hizo video.
To be honest, no, mi mwezi na kama kuna just in case kuna kuwaga vitu convenience nini na pull up nini, you know address. I'm always on my phone making sure everybody knows what's going on. So yeah, now najulisha hiyo we're dropping, we're not dropping, when we're dropping or when. So yeah, wasijali, well, we're too tuned in.
Okay. Okay.
Yeah.
Poa sana. Nafikiri tunakaribia mwishoni kabisa. Tulikuwepo na AFRO ZAGA ambayo tulipiga na story hapa kwenye Moz Public TV. Lakini swali la mwisho ambalo ningependa kujua ni kwamba ulisema kwamba una management. Management yako ina crew ya watu wangapi?
Cha kwanza, as of right now, we are about 4 people.
Okay.
Yeah, we are about 4 people.
Watu wanne ukiachana na wewe, si ndio?
Yeah, and management just in general.
Yaani management yako tu. Okay. Sawa.
Kuko Mr. Ish. Hapa pembeni pia kuna Mr. Kuku Venek, Kuku Amir, mko ndugu yangu hapo kutoka North Carolina. Tuna sign contract hii mwezi hivi nini.
Okay.
Yeah, so kila kitu itaenda smooth. But they're doing a great job. It's just, kila kitu na muda wake.
Support yao inaenda 100% kama ulivyokuwa unategemea au kama gisi wanavyotaka.
Yani inaenda fresh because I'm feeling like even without them saa hizi ningekuwa kama Unajua zile yani ilikuwa kama siko hapa kwenu kwa sasa hivi, so yeah.
Okay. Poa, mimi nafikiri tulikamilishe swala letu la kipindi cha leo ambacho tulikuwa na brother AFRO ZAGA, ambayo tulizungumza mambo mengi kuhusiana na muziki wake, lakini pia alizungumzia kuhusiana na featuring na Gigy Money, na akasema kwamba mwezi huu, yani mwaka upinduki bila kudrop video moja au mbili. Kwa hiyo kaa mkao wa kula kwa kusubiria brother adondoshe vitu vyake uende kuviona na kuenjoy kabla mwaka hujaisha. Lakini bro, mimi napendaga sana kusikia vionjo vya wasanii.
Appreciate that.
Yaani hilo sipendagi kulisahau, ni kama ugonjwa mwilini mwangu.
Shit. Sure, you wonder how I get these girls. I know I'm cute, but I get the dough. I certify them girls on my floor. When they see me, the coochie cannot control. And I get it out, I get it fire, I get it money, I get it dollar. But I promise it's not that. 'Cause love me, no they get. I can you not do. Zaga, can you not do? Yeah, oh. That's it, man.
Okay, poa, sisi tunashukuru sana, lakini kabla tujafunga kabisa kamera zetu, tukuachie muda uongee na mashabiki zako, kuwataarifu kuhusiana na ngoma zako zitakazokuja ambazo ni video, lakini pia na mpango wa kuanzisha mwaka 2024. Karibu bro.
Yeah. Cha kwanza cha nitasema na other than everything that you guys been hearing on the internet, you know what you guys see out here. Sometimes we put ourselves in ways where we're not supposed to, but knowing that we know what we're doing. Asante sana, bro.
Okay.
Asante sana. Shout out to you, man. Like I said, man, I've been watching you. So shout out to all the medias out there. Mnasaidia sana. Yani mnasaidia sana. Bila medias out there, like, sijui si wasanii.
Asante sana.
Bro, saizi ningekuwa, I don't even know what to say, man. Bila medias out there, unaona, angekuwa kitu. Shout out to Nelly wangu, unaona? Tunamuita Mange Kimambi fresh, unaona? Ila watu kaa hawa, bro. Yani mi hata saizi yani post yani, unaona, ni chamba fresh. Yani yote fresh tu, unaona? As long as we get something out of it is all that matters. So shout out to media zote out there, to people like Mange Kimambi mwenzetu huko, it do means a lot. Pia 2024 nitatry ku do my best. I'm not trying to say it's my year juu vile siku zinaenda watu tukakuwa tunafariki sana, man. So I'm not gonna say it's gonna be my year.
Yeah.
Juu nishasema hivi miaka miwili yote straight na ikakosekana kwa hivyo. So hii 2024 I'm gonna try my best na cha muhimu tu, Mungu atujalie tu tuwe wazima. Unaona, endeleeni kunisupport. I'm really working. I'm really trying my best, y'all. Please, please, bear with me. Appreciate that.
Okay, poa ndugu mtazamaji, hivi ndo tunakwenda kujikamilisha kipindi chetu ambacho tulikuwa na brother AFRO ZAGA, lakini pia hii ni Moz Public TV. Ni vyema kabisa ukisubscribe, kulike, comment na kushare ili kupata mambo mengi ya wasanii wetu, lakini na mengine mambo kibao ambayo yatakuwa yanajiri kila tukiyadondosha kwenye Moz Public TV. Tukukumbushe pia na kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii, tunatumia jina moja ambalo ni Moz Public TV. Tupo TikTok, lakini pia Facebook na Instagram. Kutufollow utakuwa unapata kila update zote tutakazokuwa tunazidondosha kila kicha hapa kwetu kwenye Moz Public TV. Hatuna la ziada, tukutakie siku njema.